Mkitaka kujua ni kwa nini nchi hii iko nyuma kiasi hiki kwa miaka 63, 64 ya uhuru, njooni msikilize hii kesi hapa. Kama watu hawawezi kupanga kesi moja tu ambayo wao wenyewe wameibumba, wameiandaa, serikali nzima, mawakili wote hawawezi kupanga hata mashahidi wao wa kutengeneza. Hao watu wanawezaje kupanga uchumi wa nchi? Watu ambao hawawezi kupanga mashahidi wao, tusui pingapi ajulikane pingapi ni nani na anafanya nini. Hao watu wanawezaje kupanga uchumi wa nchi? Watu wasiojali muda. Ndio maana unaangalia watu wanajiuliza, inakuwaje Singapore, kanchi kadogo ambako kana square mita 800, kipato cha mtu wa Singapore ambao wana bahari tu kama ya kwetu ni dola 245,000 kwa mwaka, karibia shilingi milioni 600. Wakati huo Mtanzania hapa juu ya dhahabu, juu ya nikel, juu ya makaa ya mawe, juu ya chuma, juu ya ardhi nzuri, bahari, maziwa, mito, misitu, mbuga za wanyama, Watanzania wanalala njaa, wakiwemo polisi hawana hata sehemu nzuri za kulala. Watumishi wa umma hawana sehemu nzuri za kulala, kuacha mafisadi wachache wanaotumia mpaka Bentley kama magari ya serikali. Unajiuliza sasa, hao watu wanawezaje kupanga wakawapa askari mishahara mizuri au watumishi wa umma mishahara mizuri? Hawezi kupanga kesi, kesi tu hawawezi, na hawajali muda. Ndio maana wanaona miaka 63.